Huyu mtu anafanya nini humu ndani?
We Chingi.
Yes, madam.
Akili Mungu alikupa ni ya kuhifadhi au ni ya kufanya kazi? Kichwa kikubwa chote hiki, tundu huku na kule. Hakina space ya kusikia honi ya gari.
Samani sana madam. Nimekuwa nikizungumza na mama amenitembelea. Naombea samani.
Habari za mama kuja kutembelea zinahusikana nini na sisi kutufungulia mlango kwa wakati? Kwani hajui kama uko kazini?
Samani sana madam. Haitojirudia tena. Alikuwa anataka kuondoka nikamwambia subiri mfike ili nimtambulishe kwenu.
La! Umtambulishe kwa nani? Hivi kutuangalia sisi wote hapa, sembuse wewe mwanae. Kuna mtu andaye naye ili mtambulishe? Kwa nini aje kukudisturb ushindwe kufanya kazi inayokupa mshahara ambayo yeye pia anapata okoto lake? Nasema hivi, hiwe mara yako ya mwisho kumleta mama yako hapa kwangu hajaoga kama hivi. Hapa sio shambani. Hii ni nyumba ya mtu mwenye heshima yake, sawa?
Sawa madam.
Bebe, mimi nahisi ameshakusikia. We Chingi.
Yes boss.
Chukua hizi pesa mpatie mama nauli ya kurudi nyumbani. Next time jipange, au sio?
Sawa.
Mwanangu, samani sana kama nitakuwa nimekusumbua. Samani sana.
No, no, no mama, yameisha. Usijali kabisa. Yameisha kabisa. Chingi, usingize mama.
Mke wake ndio mbona mara moja mzee unazidiwa.
Okay shemeji, nitakupigia baadaye, nimeamkia safarini kidogo. Nitakupigia. Nitakupigia shemeji. Nyesi bado mpo nyumbani mpaka
Baby, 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 baby! Chini! Chini!
Madam, itakuwa ni sumu, tena sumu mbaya sana. Twende. Mama, chukua mtu ana sumu.
Nasema hivi, hiwe mara yako ya mwisho kumleta mama yako hapa kwangu. Hajaoga kama hivi, hajaoga kama hivi.
Ah, mama, tusilipe muda hilo, tujaribu kwanza kuokoa maisha ya mtu.
Ntaco ashobora gukora ata amafaranga ahari.
Okay, dakika 2.
Mama, naomba unisamehe. Nisaidie mume wangu apone.
Kwani huna pesa? Irya juru ryose nabonye ubayemwo. Nta mafaranga ufise?
Pesa ipo, lakini benki zote saizi hawajafungua. Na nimejaribu kupigia watu wangu wote wa karibu, sijapata majibu mazuri. Ila nimekuja na karatasi za upango. Nikileta pesa nitakuja kuzikomboa.
Nipe tuone. Mbona ziandikiwe kwa majina yenu?
Haki ya Mungu ni za mume wangu mama. Siwezi nikakudanganya.
Mana, ufise ubushobozi ku kintu cyose waremye ngaha ku isi kandi no mw'ijuru. Nta bushobozi mfise je nk'umwana w'umuntu kumukoza kw'ikiganza ciwanje. Lakini maamuzi yako yana nguvu kushinda matibabu yangu. Mapenzi yako yatimie Baba. Pumzika kwa amani.
Anakufa?
Ndiyo, mwenzako anakufa kwa sumu.
Walking through the dark night, calling out your name,
Amo! Amo!
waiting for an answer.
Amo! Amo!
Where did we end up here? We're trying to find a shoreline. There's no ground beneath my feet.
Amo, usiniache.
I miss your hand in my
Nisaidie mama.
I try to understand. Cold, we are, we are.
Mama, nisaidie, mama, nisaidie, mama, nisaidie, mama.
And cold, we are, we are, we are. And baby, we're lost. Come home with me.
Nimechana upande wa mbele wala wa nyuma?
Upande wa mbele.
Upande wa nyuma sijagusa, si ndio?
Hapana.
Subiri kwanza nitoe hii. Na wewe upande wa nyuma unaona nini?
Pamechanika pia.
Huyu ndo mfano tosha wa maisha duniani. Maisha yana pande mbili zinazosimamia kwa kitu kimoja na kutegemeana. Endapo moja taribika, basi mwingine ana kazi. Rinda iki kintu ndakubwiye, ni waba ucyumva kizagushikana mu myaka yanje. Urashobora kuba uri kuratembera n'umugenzi cyangwa inshuti mwibarabara, hakaza imodoka ikakugonga, ariko mu mwanya ikugonze ukabona abantu baragufashe baragutwaye bakakujana kwa muganga. Wa mugenzi wawe atakuye n'amafaranga n'atanu ya tagisi ngo bakujane kwa muganga, akaguma atangara. Usidharau mtu yoyote, maana hujui sababu ya uwepo wake hapa duniani. Ndugu, rafiki, pesa, nyumba, gari viko wapi na vinakusaidia nini kwa sasa? Twebwe turi hano ntacyo dufise ko gufasha atari kuguha inyigisho y'ubuzima. Chukua karatasi za mume wako, nende kaziweke, na pole sana.
Asante sana. Mungu wangu, pokea maombi yangu. Hata kama naweza nikawa binadamu ambaye sifai kusikilizwa na wewe. Nimekosea sana Baba.
Habari ya leo dada.
Salama.
Sisi ni wafanyakazi watumwa wa kampuni ya Msumba Steel. Lengo na dhumuni letu sisi kuwa hapa, tumetumwa na kampuni kuja kumkabidhi nyumba mfanyakazi mwenzetu huu baada ya kumpoteza kwa mauti mfanyakazi mwenzetu Ama ambaye alikutwa anaishi katika hii nyumba.
Kulingana na utaratibu wa kazi, hautakiwi kuwa chini ya gharama ya kampuni endapo kuwa wewe sio mke wa ndoa wa marehemu. Sasa kwa hiyo umeomba kwa masaa 24 ukuwe umemkabidhi makaratasi na ufunguo wa nyumba bwana Ya.
Dennis Sabimana. Huyu ndio mmiliki halali kwa sasa wa hii nyumba. Kwa maelezo zaidi unaweza ukafika ofisini. Asante.
Samahani mheshimiwa.
Bila samahani.
Ningependelea ule mlinzi abaki nafasi yake pale pale bila kubadilishwa.
Imepita hiyo.
Hivi uko unauzisha kwanza mioko na kalanga pale. Unajua efe bora.
Hapana, sijui.
Ayue. C'est pour cela que niko nakwambia kuya olewa na mie mkusu. Mtoto ya Manyema. Nikupike pression mu obscurité. Unashikia maelengi moko boy unasema oui oui. Aliolewa na mtu. Bor na bor. Bebe. Hein? Kia olewa na mtoto ya Manyema. Hein? Manyema. Ah, on ne blague pas avec les filles, jamais. Résultat bien confirmé. Manyema oye.
Madam.
Oh, Chingi, ni wewe?
Ni mimi madam. Mimi ndio sijamini macho yangu kama nakuona hapa.
Mimi huyu. Habari ya siku nyingi.
Salama. Na mbona umeamua kuuza biashara hii? Sikuzoea kwa stari hii mimi. Hii ni biashara yetu sisi watu wa ovyo.
Hapana Chingi. Wewe sio mtu wa ovyo. Hii ni biashara inaifanya mtu yote anayeweza. Na uzuri wake zaidi ina faida nyingi.
Kweli?
Vipi nyumbani?
Salama. Unaulizia nyumbani, kazini, hauko mama kule?
Acha tuanzie kwa mama.
Mama mzima na habari yake ni ya heri tu. Ana wiki sasa amefika Ufaransa. Ndiyo madam. Mama kwa sasa yupo Ufaransa.
Ilikuja shirika moja hivi kutokea Europe ikisaidia kina mama wajane wasiojiweza. So na kuunganishwa kiivo akatokea hapo.
Ndio habari ya mama hiyo.
Kabisa. Mungu amemnusuru.
Hey, kweli? Basi najua hivi na utakuwa vizuri.
Ha? Hilo tena? Naamini kwa Mwenyezi Mungu kwa hilo. Vipi sasa na maisha?
Maisha ni kama hivi hivi unavyoniona hapa. Tunajaribu kushika hili na lile, haiwezekani. Basi tunafanya iwezekanavyo. Sumu kuiba na kuua.
Ah, madam, ni kweli hiyo. Nguvu zikuishe, juhudi zichuje, ila tu imani isipotee. Nobaki karibu na Mungu wako bila kujisahau.
Asante.
Sawa madam. Mimi namfikishia kwanza bosi vitu vyake alikuwa akinituma. Lakini kwa mawasiliano zaidi nipe namba yako ya simu.
Sina simu. Endapo nitaipata nitakuletea namba pale kazini.
Okay. Ushinde salama.
Chukua japo karanga wewe ukitafuna.
Oh.
Ukiyataka mwenyewe uyapokelie, usikatae yakiwa utata na yule alokushauri we ndo atakucheka mama we. Round, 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 hii dunia round, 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 ni mduara we. Round, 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 tenda wema. Round, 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 hii dunia round, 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 ni mduara we. Round, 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 tenda wema. Round, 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 ukiyataka mwenyewe uyapokelie, usikatae utata na yule.
Unaambiwa dunia ni tambara bovu, imaanishe kwamba si ya kuvuta kwa nguvu, utaangukia pabaya. Dunia ni elimu tosha isiyohitaji daftari wala kalamu. Jifunze kila siku unapoishi na watu, ukiona mbele, tambua nyuma ipo pia. Mwanzo uanze salama ili upate mwisho mwema.
Round, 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 hii dunia round, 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 ni mduara